Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Bana K Mziwanda, mambo vipi?
Shwari, nakuaje?
Upo good kabisa.
God ana bless.
Jezi sio nzito sana. Hii ya Simba ya mwaka gani?
Hapo. Hii ni Simba hapo wakati tunazindua Simba hapo.
Ah, Simba hapo ile. Hii program yenu imesha wapi ile bwana?
Mbona bado ipo?
Ipo.
Harakati zinaendelea na kila kitu kinaendelea. Habari zote za Simba za uhakika unazipata kupitia Simba hapo. Kwa hiyo hakuna matata.
Sawa, hivi nataka nikuulize, mtaani sio kugumu sana K Mziwanda ukipita saizi umekosa ubingwa wa ligi kuu lakini pia Azam Sport.
Yeah. Mtaani ni kugumu, lakini uzuri ni kwamba ndugu zetu hawakeli sana, yani hawaongeongei sana kihivyo. Yeah, kwa sababu wenyewe hata wao hawaamini macho yao, kwa sababu yani hawaamini kama wameuchukua ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo wanaongea kama yani ukiwaambia wewe bingwa, yeye mwenyewe anajikataa, ni mimi bingwa? Bingwa kwani ligi imeisha? Yani ana uhakika. Wakati mimi najua kwamba wakubwa ambao tumeshazoea kuchukua makombe, tunajua ukifikia pointi hizi, mpinzani wako anaokufuata akiwa na pointi hizi, wewe tayari ni bingwa.
Hajiamini.
Sasa ndugu zetu mpaka sasa hivi bado hawaamini kwamba ni mabingwa. Kwa hiyo wanaongea lakini wana ukakasi.
Lakini Manara vijembe vyake vile kwenye mitandao vile unavipitia pitia K Mziwanda.
Kusema kweli nimemwamfollow na yeye ameniunfollow.
Yaani umemfollow Manara?
Na siwezi, yeye ameniunfollow na mimi nimemunfollow.
Kwa nini?
Kwa sababu wote yeye alinifollow na mimi nikamfollow. Kwa hiyo fresh tu.
Kwa kama mbwai mbwai.
Tunaishi tena tunaishi vizuri tu, mbona maisha yanaendelea hivyo.
Maisha yanaendelea.
Mimi ni mtu ambaye toka nimemfollow sikuwahi kupita kwenye page yake. Labda itokee bahati mbaya, ujue sometime Instagram wakati unaperuzi peruzi unakuta tu jina limeingia pale, japokuwa hukumfollow.
Kuna kipindi anakunyima usingizi Manara kutokana na zile kejeli zake kwenye Instagram, jinsi maneno yake ya shomba.
Hapana, kwa kweli hata siku moja haikuwahi kutokea na haitakuja kutokea, kwa sababu kama mimi nitaamua kufanya anapofanya, wawe zaidi ya 10 ndio atafikia uongeaji wangu. Kwa hiyo ndio atafikia uongeaji wangu.
Yaani Manara wa 10.
So namrespect as my brother. So ame support kwa kiasi kikubwa mpaka mimi kufika hapa ambako asilimia ya wanasoka wote wengi nchini Tanzania wananifahamu, na wewe ni shahidi pia, ulishuhudia hilo. So hata yeye pia ana mchango wake mkubwa. So bado namrespect, sitaki kushindana naye kwa sababu sioni sababu ya kushindana naye. Yeah. Nao mimi na yeye sasa hivi tunapita njia tofauti, kila mtu apambane na timu yake. Mimi nipo kwa ajili ya kuisupport timu yangu, kumsupport meneja wa habari Ahmed Ally, na kila shabiki wa Msimbazi yuko kwa ajili ya kumsupport meneja wetu wa habari kwa maana ya Ahmed Ally. So kwa yote ambayo yanaendelea ni kila mtu anafanya kwa upande wake, ila haikuwahi kutokea kuninyima usingizi kwa sababu anayoyazungumza ni mambo tu ya kawaida, kwa sababu tunajua kuna Haji wa Yanga na wa Simba. Yeye akizungumza Haji wa Yanga tunampambanisha na Haji wa Simba. Kwa hiyo sisi hata tutumii nguvu nyingi kubishana naye.
Sawa, miezi kama mitano sita vile Ahmed Ally tangia ametangazwa kuwa afisa habari wa klabu ya Simba, lakini Manara pia ameenda upande wa pili.
Okay.
Unadhani Ahmed Ally amefiti ile nafasi ya kukaa pale na anaitendea haki sawa sawa?
Mimi naona 100% amefiti na ni mtu mwenye weledi mkubwa, na nilishalizungumza hili. Moja kati ya kitu ambacho uongozi wa Simba umetutendea haki mashabiki wa Simba ni kumleta Ahmed Ally, kijana ambaye ni msomi, sio darasa la saba failure. Unaweza kuona hata press ya juzi wakati nani zaidi.
Yeah.
Unaweza kuona pia baina ya msemaji mwenye weledi na msemaji wa Instagram kuna utofauti hapa.
Wa Instagram yupi?
Mimi sijui, lakini kuna msemaji wa mwenye weledi na msemaji wa Instagram. Kwa hiyo binafsi yangu sidhani kama Ahmed alivyokuja Simba amefanya vitu vikubwa na kwa muda mchache sana. Kupitia hamasa zake tumeweza kuujaza uwanja wa Mkapa siku ya mechi ya Simba na Orlando. Na uzuri ni kwamba Ahmed amepita kwenye engo yake tofauti. Ahmed ni mtu ambaye hata kama wewe shabiki wa Simba, Ahmed hakujui, ila unapompigia simu, mimi ni shabiki wa Simba, Ahmed akili yake na mawazo yake yatahamia kwako kukusikiliza.
Kila ambacho utamwambia atakisikiliza, kama mengine atayachukua na kuyafanyia kazi, it's okay. So ni moja kati ya mtu, na hii ni kwa sababu Ahmed amekulia kwenye mazingira ya kawaida kama ambavyo mashabiki wengi wa sport ni mashabiki wa kawaida, ni maisha ya kawaida, na ndio maana anaona kila kitu ni cha kawaida. Kwa hiyo yeye ameamua kujichanganya na sisi. Unajua mwanzoni ilikuwa msemaji kumsogelea pia unaona ni shida, msemaji ana mabodyguard mtihani, alafu akuja uwanjani na mabodyguard. Sasa nani atakukaba uwanjani?
Lakini amekuwa akimbeza sana kwamba ile njia yake bana ya kutangaza kwa vile vispika, yeye Manara anaita sumu ya panya vile, kwamba ni njia ya kiloko sana,
Kwa yeye it's okay, lakini kwa Ahmed yuko sawa, na kwa sisi mashabiki tunaona yuko sawa, na sidhani kama Ahmed kwa hayo maneno yanaweza kumrudisha nyuma. Sisi kama mashabiki tunamwambia njia ambayo ameitumia ni njia sahihi, na sisi wenyewe tunapenda kweli kile kispika akiwa anakitumia, tukiwa tunasikia ile sauti inayotoka kwenye kile kispika tuna enjoy kweli kweli, yani tunapata burudani, tunapata raha, tunaburudika, yani kweli kuliko kutembea na hiyo vyeti ni ya kwako, swali la msingi.
burudani kabisa, kuliko kutembea kwenye ma V8.
Kwa hiyo ni kama tu umeazimwa kwa muda kuandikwa kitu gani ile ameandikwa magari ya Kajala, sembuse hilo, mbona vitu vya kawaida sana.
Naandikwa Bugatti ile baba.
So binafsi Ahmed asirudi nyuma kwa haya ambayo yanaendelea. Na uzuri ni kwamba ni kijana ambaye ana uvumilivu mkubwa sana. Hawezi akakutana na changamoto kama hizi akaanza kulia kama wengine. Ahmed hawezi kulia wala kuomba msaada kwa mashabiki wala kuomba huruma ya mashabiki. Hawezi kulia. Kwa hiyo wapo ambao wanaweza kulia, wanatikiswa na mwanamke mmoja tu na jasho linawatoka na roho zinawakereketa. Kwa hiyo Ahmed hawezi kulia kwa sababu ya mwanaume mwenzie. Ya, lakini kuna watu wana uwezo wa kulia kwa sababu tu ya mwanamke mmoja tu, mwanamke wa shoka. Kwa hiyo wala hawezi kurudi nyuma kwenye hilo, na sisi kama mashabiki tunamuunga mkono, tunamsupport na tunamuamini, tunamkubali kijana mtanashati, msomi, mtu pekee ambaye msemaji wa CAF. Ya, kwa hiyo mwakani pia tunarudi pale pale. Kwa hiyo bado msemaji wa CAF anaendelea kwa sababu mwakani tunarudi pale pale, na uzuri ni kwamba kwenye mashindano ya kimataifa siku zote maji yanajitenga na mafuta, na ukijijua wewe ni mtoto utaona kwenye mashindano ya kimataifa kwamba wewe bado ni mtoto, wewe level zako ni ndogo sana, wewe bado ni mdogo mno. Ya, na kwa sababu tu wewe utaanzia raundi ya awali kabisa. Ndivyo ilivyo siku zote. Kijana mdogo yani ukitaka kufika darasa la 7 lazima uanze chekechea. Kwa hiyo lazima uanze chekechea ndio uende. Sisi kabla sisi hatujaanza mashindano yetu ya klabu bingwa, wao watakuwa wameshatoka. Kwa sababu wao wana mechi 4 na tunajua tu klabu bingwa wao ni bantele za banshikicha.
Wamejipanga, lakini wamejipanga.
Wamejipanga, wamejishoka.
Kikosi chao tunaona jinsi ambavyo wamefanya vizuri sana kwenye ligi kuu.
Ni kikosi cha kawaida sana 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 sana. Kama unataka kushindana na kimataifa kwa kikosi cha Yanga, kuna marekebisho baadhi watakuwa wayafanye. So hata mashindano ya kimataifa licha tu nakuwa na kikosi bora, kuna mbinu mbalimbali ambazo wao hawazijui. Sisi ndio tunajua wataalamu wa hizo kazi, wataalamu wa mashindano hayo.
Na si mlichoma moto kule Orlando.
Tuko vizuri na Orlando anatujua vizuri. Yani ukitaka yani ukitaka kutujua kwamba sisi ni wakali wa hizo kazi, waulize Orlando.
Kama muwashe moto katikati ya uwanja.
Waulize Orlando, wanatujua vizuri.
Moto ule au moto ndio ulisaidia.
Yaani sio tatizo kama moto anasaidia wachome na wao. Kama ni rahisi hivyo. Hebu wachome na wao moto afu waone kama ni rahisi, kama watatoboa. Yaani in short ni kwamba kabla sisi hatujashiriki mashindano yetu ya klabu bingwa, wao watakuwa wamesharudi nyumbani.